Amemtupa shetani, wala hataki hata kumsikia.
Ndio.
Ni kwa sababu ya kiburi.
Kiburi.
Watu wengi wana tabia ya kiburi. Ukiwa na tabia ya kiburi, utachukiliwa na watu wote, hata watoto wadogo, kama ule unayembeba pale.
Kabisa kabisa. Ndio.
Kama una tabia ya kiburi, anakuangalia hivi, anakuona. Wakati mwingine mtoto anakukataa, analia.
Analia kabisa.
Kuna mtu ukimpa mtoto, mtoto analia, mtoto analia, anasema peleke kwa huyo, kwa sababu unavyoonekana tu haonekani na sura ya ukarimu, hauna sura ya ukarimu, sura yako inaonyesha ubabe fulani, watoto wanakuchukia.
Analia kabisa. Ndio. Kabisa. Kutisha. Amina.
Kama mtoto anakuchukia, watu wazima itakuwaje? Haleluya.
Amina.
Lia sana unapokataliwa na watoto, zaidi hususan watoto wadogo.
Kabisa.
Yaani ukimpatia mtoto analia kama vile amenyongwa,
Kama umemfinya kabisa.
kama umemfinya.
Kabisa baba, kabisa.
Kuna watu hawezi kubeba mtoto.
Kweli kabisa.
Subiri tuone, nichukue mtoto hapo. Kuna watu tu nikiwapa mtoto atalia,
Wameisha.
analia. Yeye mwenyewe anaonekana kama vile atamfia. Yaani mtoto anakuwa anamwangalia. Kuna amani hapa kweli?
Huyo sio.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tabia ndio mzizi wa matatizo endelevu.
Ndio. Kabisa.
Sema tabia ndio mzizi wa matatizo endelevu.
Tabia ndio mzizi wa matatizo endelevu.
Hebu mwangalie jirani yako, umshike mkono, umwambie tabia ulionayo ndio mzizi wa matatizo endelevu.
Tatizo endelevu.